Ni jioni nyingine njema ambapo tunakutana tena. Jambo popote ulipo, naitwa Mari Yambo. Msimu wa Krismasi unawadia, lakini usitie shaka, kwani hali ya anga itakuwa shwari ikiwa na mipango ya kusherehekea Krismasi popote pale. Basi tuangazie hali itakavyokuwa katika siku 5 zijazo, tukianzia na hapa Nairobi, na ni kwamba tunatarajia vipindi vya jua kushamiri kuanzia hapo kesho hadi siku ya Jumapili, japo siku ya Ijumaa na Alhamisi huenda kukawa na manyunyu ya mvua katika maeneo machache hapa Nairobi. Viwango vya joto tunavyoona ni kwamba vitakuwa kati ya nyuzi 26 na 16 siku ya Alhamisi na vile vile Ijumaa. Tuangazie hali itakavyokuwa katika maeneo ya Mombasa, ni kwamba tutaendelea vile vile na vipindi vya jua katika maeneo mengi, ila kutakuwa pia na manyunyu ya mvua katika maeneo machache, viwango vya joto vikiwa kati ya nyuzi 30 na 31. Tuangazie hali itakavyokuwa kesho asubuhi, ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea kushamiri hapa Nairobi, sehemu za kati, maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi, ukanda wa pwani vile vile tunatarajia kuwepo kwa hali ya mawingu, lakini maeneo ya Mombasa huenda kukawa na manyunyu ya mvua. Tuangazie hali itakavyokuwa nyakati za mchana, na ni kwamba hali haitakuwa tofauti sana na asubuhi, vipindi vya jua vikishamiri, lakini maeneo ya Narok, Kisii, Kisumu, Kericho hadi katika sehemu za Malindi na Lamu tarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za Kitui. Viwango vya joto vitakuwa kati ya nyuzi 36 katika sehemu za Mandera na Lodwar. Hapa Nairobi vitakuwa nyuzi 26, 31 katika maeneo ya Lamu na Voi. Na basi kwa hayo na hitimisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine. Kwaheri.